Kama kiongozi huyo atapita kwa njia ya rushwa na mfano wa mambo mengine, wewe unafikiri atakuwa kiongozi kweli? Hadithi ya Mtume inasema rubba qari'ul Qur'an wal Qur'anu tal'anuhu. Inawezekana mtu akawa anasoma Qur'ani na Qur'ani inamlaani. Tutasoma hadithi al-hirthi ala tawali al-imara min asbab adami tawfiq, kule kupupia kuomba uongozi au madhara ya kuomba uongozi, madhara yake ni kutosaidiwa na Mungu na kujitosa katika mazingira magumu zaidi. Hadithi kutoka kwa Abdurrahmani ibn Samrata qal, Abdurrahman ibn Samra amesema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameniambia juu yake rehma na amani, ya Abdurrahman la tas'al al-imarata, ewe Abdurrahmani usiombe uongozi. Fa innaka in utitaha an mas'alatin, hakika wewe kama utapewa uongozi kwa njia ya kuomba, ukilta ilaiha, utaachiwa pasi na kusaidiwa. Wa in utitaha an ghairi mas'alatin uinta anha, ukipewa pasi na kuomba utasaidiwa. La tasalu al-imarata fa innaka in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha wa in utitaha an ghairi mas'alatin uinta anha. Ukipewa uongozi pasi na kuomba utasaidiwa, lakini ukipewa kwa kuomba utaachiwa. La tasal al-imarata ay as-su'al wa talab. Al-imarata al-wilayatu bi jami'i aqsamiha, utawala kwa vigawanyo vyake vyote. Ndani yake unaingia al-khilafata, ukhalifa na utawala wengine katika baadhi ya miji. Masala talabu wasual, ukilta ilaiha surifat ilaiha wa turikat duna maunatin min Allahi, itaondolewa na utaachwa pasi na msaada wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusimamisha jamii mpya katika maangalizi na thamani Na akapangilia mambo yake katika mifumo ya dini. Fajannada jund wa nasaba alquwada, aliweka jeshi na akaweka viongozi makada, alquwada jamu alqaid, akaweka na makada walqudatu, akaweka na mahakimu. Kazi ya mahakimu ni nini? Fasl fil munazaat, kwa ajili ya kutatua tatua kesi na magomvi mbalimbali. Na akaangalia katika tatizo la kijamii, ile farka ya jamii na kuachana achana, kila upande mmoja wa jamii ukawa na mambo yake na wala usio na ishtiraki na jambo jingine na wengine. Akafanyaje? Aslaha, akapeleka akaweka suluhu baina al-Aus wal Khazraj, kati ya Aus na Khazraj. Suluhu ni upi mfumo wa suluhu mzuri? Sisi kuna wakati sehemu ya suluhu inakuwa ni sehemu ya mahakama, na sehemu ya mahakama inakuwa sehemu ya suluhu. Ndio watu tunahitaji kuwasuluhisha, sisi tunatengeneza kesi. Watu wanakuja kwako, tunaomba tusuluhishe. Kwenye mkutano wako ule unamtaka kila mmoja aeleze yaliyomfika. Wewe hapo unafanya hukumu sasa, sio suluhu hiyo. Sawa? Wewe unafanya nini? Unafanya hukumu. Sababu kila mmoja akieleza yaliyomfika, maana yake pale panahitaji aliyekuwa mshindi nani kaonewa. Ikionekana yupo aliyeonewa, maana yake panatakiwa hukumu sasa, na sio suluhu. Umenielewa hapo? Kama ni suluhu unahitaji kuwasikiliza, basi wasikilize mtu mmoja mmoja, alafu ugundue kila mmoja alipokosea, wakiwa mtu mmoja mmoja. Ukija kwako uambie yale yote ya nyuma naomba yafutwe, tuanze mapya kwenda mbele. Ndio na hapa na swali, sisi binadamu hakuna mwanadamu asiyokosea, lakini mmoja umemweka hapa, mwingine hapa, unaanza kusema wewe jieleza, anajieleza huyu, huyo muongo, sijafanya hivyo. Wewe unafikiri kuna suluhu tena hapo? Yaani mbele yako watu wanaanza kugombana. Kwa huwa sehemu ya suluhu sisi mara nyingi tunafanya mahakama, au sio hivyo? Tunaanza kuandaa kesi. Kwenye suluhu, kama watu wataka kuwahoji, unawahoji kila mmoja, unamhoji peke yake, usiwaunganishe. Na ndio maana mtoto mmoja anaonekana jeuri au mtu mmoja anaonekana jeuri, kwa sababu akubali kuambiwa yeye ndio amekosea, na wakati kila mmoja kaeleza maelezo yake, mmoja atagomea inshallah. Kwa hiyo fa aslaha baina al-Aus wal Khazraj, Mtume Aus na Khazraj hakuwauliza ugomvi wenu nini. Naelewa vizuri? Ni watu ambao wamegombana, watu wasuluhishaji wengi walishindwa kusuluhisha ugomvi ule kwa sababu wengi walikuja kuleta kesi. Aus na Khazraj kiasili hawa wote ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, huyu mzee Aus na mzee Khazraj. Baada ya baba yao kufa, ugomvi walioupata ni nani atakuwa mtawala kati yao wawili.
Na wengine wanasema watoto kana tomaini, walikuwa ni mapacha. Utawala wa kifalme ilibidi akitoka baba anafata mdogo. Wao wanasema sisi ni mapacha, so hakuna mdogo. Sawa? Kwa sisi wote tunastahili kuwa na mamlaka. Tifu likaanza hapo. Mwisho wake kila mmoja akajitengenezea kabila lake, kwa sababu wakawa hawaelewani tena. Watoto kuachia kitu kidogo, umewaachia uchawi. Unaelewa vizuri? Nishakuzungumza nyuma. Yaani umekufa umeacha watoto 7, alafu una kibanda cha vyumba viwili. Watoto wako umewaachia uchawi. Unanielewa hapo? Hawa lazima walogani, mmoja atoke mwingine abaki. Au nyinyi mnasemaje? Itakuwaje?
Kama hamjui Mungu sawa, watagombana.
Kwenye mali dini ngumu sana, usiongopee mtu Sheikh Abdulrahman. Kwenye mali dini ngumu sana. Kwa hizo zetu hizi za kuokota okota za kutegemea kuswali, mtu akiswali tayari mcha Mungu. Kazi yake sio ndogo. Zile aya zote zizunguke, hazizunguki. Shetani atakuletea karibu aya za ugomvi tu. Utaletewa hadithi ile, sawa? La tadhulum wala tudhlam, usidhulumu na usikubali kudhulumiwa, pambana usikubali. Zitakuja hadithi hizo tu, zile hadithi zile kwamba faslihu bainakum, pataneni kwanza, sijui ya dunia nini ile ya dunia zailu, dunia inaondoka tu. Haya hizo shetani alete, unaletewa zile za ugomvi ugomvi tu za kupambana. Sawa, ionekane ile haki yako lazima uipate. Mtume akasuluhisha familia hii. Akafanyaje? Akaisuluhisha, akuuliza nini chanzo cha ugomvi wenu. Wangeanza kueleza huu mapacha wao, baba zetu walikuwa mapacha, au babu zetu watani huko, baba yao walivyokufa wakawa wanagombea utawala. Na nyinyi mashahidi, kanuni watu ukianza kuwauliza nini sababu ya ugomvi wenu, maelezo yanakuwa marefu sana. Hawaanzi hapa, ndio watakuanzia miaka 20 iliyopita. Hayo yote unayohukumu vipi? Huwezi kusuluhisha hiyo. Mtu ukimpa dakika 5 anataka aongee yeye masaa 2, ndio, na akiongea mwenzake na yeye anaingilia kati, anafanya i'tiraf, akubali kumsikiliza mwenzake amalize. Na mwingine anapata mada ya kuendelea baada ya yule mwenzake kuwa anaongea, ndio hapo hapo, kusubiri kwanza hapo nami niongee ilivyokuwa. Umeona, wakati yeye katoa hoja yake ya msingi ile ya kuzungumza, lakini akiona mwenzake kazungumza na yeye anakwambia yeye hapo hapo, na mimi na jingine kwenye hilo, haikuwa hivyo. Kama haikuwa hivyo, kwa nini kueleza mapema? Kwa hiyo kuna wakati kwenye maeneo ya suluhu tufanye suluhu, tusifanye kesi. Kama maeneo ya kesi tufanye kesi, sawa. Wa akha baina almuhajir wal ansar, na akawaunganisha kati ya watu waliohamia Madina na wale wenyeji wa Madina. Ushikili wa kijamii wa jamii ambayo tasakkakat, imepasuka pasuka, sawa. Liyaj'ala minhu lubnatan salbatan, ili aweze kutengeneza tofali Lililokuwa madhubuti. Kuna neno lubna, hiyo lamu ukiamua kuitia fataha itakuwa maziwa, ukiiweka dhumma hiyo lamu ya mwanzo itakuwa tofali. Sasa wewe jaribu kuharibu tu hizo ibara uone si dhumma tu nimeweka fataha sawa sawa tu, haiwezi kuwa sawa sawa. Kama kuna watu wanasema la yukallifu llaha, wanasema la yukallifu llaha, umeona? Utakuwa ushaharibu, utakuwa ushamtukana Mungu. Unaweza kusoma Qur'ani, hadithi ya Mtume inasema rubba qari'ul Qur'an wal Qur'anu talanuhu. Inawezekana mtu akawa anasoma Qur'ani na Qur'ani inamlani. Unaona vizuri eh? Unakuja kusoma aya la yukallifu Allah, hapo baada ya kupata thawabu unapata dhambi. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu hiyo fataha hiyo imeshaharibu maana mzima, kutoka kuwa Mungu ndiyo mtendaji mpaka kuwa Mungu anatendewa yeye. Na wakati Mungu sasema yeye ghaniyun anil ibad, sawa, ghaniyun anil ibad, yeye ametosheka na waja, hana shida ya kusaidiwa na mtu yeyote, ndio. Lakini unaona Mungu anatendewa la yukallifu Allah. Sasa Mungu anafanyiwa yeye? Hapana. Kwa ajili ya serikali yake mpya, wa ahada al-yahud, Mtume akatengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Wa ahada al-yahud, naelewa vizuri eh? Hii hapa ahada al-yahud, maana yake alitengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Maelezo ya haraka haraka, utawala wa Madina ni utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Madina kulikuwa na watu ambao sio Waislamu na wao ndio wazawa wa pale. Tuwaondoe hawa? Tuwafukuze hawa? Hapana. Akachukua nao mkataba wafawadha Quraish, na akajadiliana na Makuraishi, pamoja kwamba kila mtu na dini yake, lakini wote tunaishi tandika moja. Tuanze kugombana kwa kila mtu na dini yake? La, tutengeneze serikali yetu. Waakada bainahu wa bainahum sulha, na akaweka kati yake mtume na wao suluhu. Fasara alqawlu annahu shayyada dawlatan ala asas islamia qawiya alqawimati, akaitengeneza serikali yenye msingi wa Kiislamu wenye nguvu, pasi na kubagua watu. Hapa utagundua kule muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini nyingine, ambapo muamala wako wewe Muislamu wa leo na dini nyingine na watu wa dini nyingine ni muamala wa ugomvi, wa bugdha, sio dini nyingine, hata madhehebu nyingine tu ndani ya dini yako. Mtu ambaye mmepishana mtazamo, unamuona yule kafiri, yule hafai, kwa sababu mmekosana mtazamo. Inshallah.
Imadwa as-safahu al-akida, msingi wake ni imani kuwa safi. Warabtu baina waqiha wa bainaha, na kuunganisha kati ya matukio yake. Litakuna mustajibatan likulli ma yatlubuhu almawqif, ili aweze kuwa anaitikiwa, anakubaliwa kwa kila yale ambayo anayataka katika tukio fulani. Ili uwe unakubaliwa, lazima hawa watu watengenezee umoja, usiwagawe. Kama vile alivyotengeneza ile mfumo mzima wa vita za kiaskari na vita vya akida, na alivyotengeneza Mtume siasa yake na alivyotengeneza uchumi wake. Fi kulli dhalika yakhtaru rajulu munasib, katika maeneo yote haya Mtume alikuwa anamchagua mtu anayeendana na eneo lile. Ukikosa kumchagua mtu anayeendana na eneo hilo, wewe kiongozi ushafeli. Yaani mtu mtaalamu wa afya wewe unamfanya waziri wa ulinzi. Umeelewa vizuri hapo? Yaani mtu yeye ni mtaalamu wa afya alafu anakuwa waziri wa ulinzi. Huyu daktari wa mifugo anakuwa waziri wa ulinzi au waziri wa muungano, alafu ni daktari wa mifugo. Saikolojia yake ya wanyama wanyama, ataendesha watu kama wanyama, ujue. Unanielewa vizuri hapo? Sababu saikolojia yake ni ya kinyamanyama, ndio aliyowasoma. Kwa hiyo atapeleka watu kama wanyama, wakati kwenye muungano wanatakiwa watu wanasihiwe ili waweze kukubaliana na ule muungano, waweze kuwa wamoja. Sawa. Unamleta waziri wa jinsia daktari wa nini? Ndio tunamtaka hapa mwenye fani ya ualimu. Unanielewa vizuri? Huyu ndo anaweza kulea watu. Kama aliweza kulea watoto wadogo hivi, watu wazima na washindaji. Watoto wadogo ndio wenye vurugu nyingi. Tunamtaka mtu ambaye ana fani ya ualimu, ndio tumkabidhi jamii, kwa sababu ndo kazi yake kupambana nao. Hawa walimu ndio wapeleke huko TAMISEMI na wapi, sawa, ndio wataweza kupambana na watu kwa mujibu wa elimu. Hawa wengine watakuja kufoji tu, kufosi tu, wafanye wanavyotaka wao. Matokeo yake watu kule wanawakandamiza. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaweka kila mtu kwa mnasaba wake. Ukitaka waziri wa ulinzi, mtoe mwanajeshi mmoja huko kwa jeshini huko, ndio awe waziri wa ulinzi, kwa sababu anajua mikiki yao. Unamtafuta mtu ameenda kusomea uafisa uajiri huko, ndio afisa uajiri anakuwa waziri wa ulinzi. Haina kufanya kazi gani? Kwenda Tanga. Haina kufanya kazi gani? Hana kazi atakayofanya. Mambo hayawezi kwenda sawa sawa, yatakwenda lakini hayaendi sawa sawa. Kwa sababu dunia ipo itaka kusonga mbele, dunia itasonga mbele, lakini haendi sawa sawa. Kama unavyoona tu, mtu maskini na mtu tajiri kwenye maisha, ndio wote wanaishi, lakini kuna mmoja mambo yake yanakwenda sawa sawa, mwingine mambo yake hayaendi sawa, lakini anaenda. Inawezekana tajiri huyu akafa na miaka 25, Na maskini akafa na miaka 50, lakini miaka 50 walivyofika balaa lake sio dogo. Ndio mwenyewe aliwahi kuomba hata kufa huko nyuma, maana tabu anayopambana nayo. Kwa hiyo kwenye askari, siasa na uchumi, kila nyanja Mtume alimchagua mtu stahiki fi sadadi ma munqati'i nadhir, katika kumuweka kwenye kipengele kile ambacho anaendana nacho. Na katika hadithi hii Mtume anambainishia Abdurrahman bin Samura ambao ni ahla rijali, ni mmoja ya watu wake na ni sahaba wake, ni katika mtoto aliyetoka katika kizazi cha Bani Abdi Shamsi ni Abdi Manaf al-Qurashi wa ahdi man aslama baada al-fath, na ndiyo mmoja wapo waliosilimu baada ya fath Maka, na ndiyo ahadu man ghuyira ismahu, na ndiyo mmoja wa watu ambao walibadilishwa majina yao. Jina lake la asili alikuwa anaitwa Abdul Kaaba, alikuwa anaitwa Abdul Kaaba. Mtume akambadilisha jina akamwita Abdurrahman. Hapa tujikite kidogo, wale wasilimishaji wawe na maoni, watumie hadithi ya Mtume vizuri. Mtume yeye watu alikuwa anawabadilisha majina, kuwapa majina mazuri, na sio yule aliyesilimu ndio anachagua jina zuri. Sielezi kwa muda mrefu, naeleza kidogo na ama nafikiri mmeshanifahamu. Katika moja ya mapungufu tuliyokuwa nayo mmeyaona wewe. Sio yeye achague jina. Nyinyi mliokuwa Waislamu ndio mumchague jina, mchagulie jina best. Ndio Mtume alichokuwa akifanya, faghuyira ahlu man ghuyyira ismuhu, ni mmoja ya wale ambao jina lake lilibadilishwa kutoka Abdul Kaaba ila Abdul Rahmani. Alimweleza ma yajibu an yakuna alayhi mawqifahu min alraghbati fil imara, kwa kile kinachopaswa kuwa nacho katika kuutaka uongozi na yale yanayofanana na uongozi kama vile uhakimu na kusimamia mambo ya jamii. Fayasluka bihi tarika sadadi wal i'tidal, anatakiwa mtu apite njia za sawasawa. Mtume anamwambia, ewe Abdurrahmani, la tasalu al-imama, Abdurrahmani, usiombe uongozi. Anamwita kwa njia ya upendo na huruma na ulaini, na anamuomba asiombeombe uongozi. La tatamannayanna al-imarata, usitamani uongozi. Lianna almutamanni ashadda lafatan wa akthara hirsan, so mwenye kutamani ndio atapupia sana na atazama sana kuhitaji uongozi. Kama awdahti sariha alhadithi Abi Musa, kama ilivyoweka wazi hadithi ya Abi Musa, inna la nuwalli man harasa, sisi hatumtawalishi yule ambaye anapenda sana uongozi.
Hatumpi nafasi. Wa kama fassarahu hadithu Anas, na kama ilivyofasiri hadithi ya Anas, man talaba alqadaa wastaana alayhi bishufaaa ukila ila nafsihi, yeyote yule atakayeomba nafasi ya kiuongozi ya uhakimu na akatumia msaada kwa kufanya chochote, shufaa, watu watakayemsaidia kumwombea apate nafasi hiyo, ukila ila nafsihi, uongozi huo ataachiwa mwenyewe, lazima ataharibu, utakosa msaada wa Mungu. Fanayo inama huwa an hirsa ala talabi as-sulta, makatazo ile mtu kupupia kutaka uongozi kwa kutafuta watu ambao watakuombea. Sasa fama baluka, hivi unafikiriaje in kana an tariki rashwa wa nahwa, kama kiongozi huyo atapita kwa njia ya rushwa na mfano wa mambo mengine, wewe unafikiri atakuwa kiongozi kweli? Mmenunuliwa sare za chama, mmenunuliwa nguo za chama, mmepewa bure na mgombea, hauna chama kinachogombea. Ndio chama kinachogombea kikaja pale kikasema tunawasaidieni t-shirt, hicho chama kinatoa rushwa. Ndio chama kinachogombea kikaja kikawaletea maturubai na viti mkae, ili muishi ile raha kwamba huyu akipata uongozi atakuwa mzuri zaidi. Hiyo mnaletewa rushwa. Mfumo sahihi ulitakiwa kwenye nafasi za ugombea za watu wanaogombea, serikali au tume ile ya uchaguzi itoe vifaa vya majukwaa, viti, maturubai. Ile tume iwe tume huru, itoe vifaa hivi kwamba kila mmoja apate sehemu ya kivuli anavyogombea, watu wake wanavyogombea. Sio chama kimoja kiwe na nini, na uwezo wa kununua maturubai, uwezo wa kutundika maturubai na vitu vinginevyo. Kingine hakina uwezo, kinasimamisha watu juani. Ni dhahiri kwamba huyu aliyesimamisha watu juani hatopata kura. Mnanielewa? Tume huru ya uchaguzi maana yake isimamie uchaguzi wote. Kupoteza hii, mmoja ana nguvu, mwingine hana, lakini inawezekana asiyekuwa na nguvu ana maono makubwa kuliko mwenye nguvu. Lakini pia ukienda ukifata kukusanywa na gari huko uliko, alafu ile gari ukulipa wewe nauli ya kwenda kwenye mkutano, ujue ushapewa rushwa ya kupandishwa kwenye gari. Shabamali, umenielewa?
Wapo hao.
Sema tupo, vyama vyote vinafanya hivyo. Ukiona chama hakifanyi kimekosa pesa. Vyama vyote vya nchi hii
Tuchague kitu.
vinahamisha watu na magari kuja kuwaleta kwenye mkutano sehemu nyingine, na hii ndio hii inakuja kuzalisha ugomvi mbele, kwa sababu anaangalia majority ambayo ilijaa siku ile, kumbe ile ilikuwa ni ya kuhamishahamisha. Sasa leo kila mmoja kama kwenye kituo chake, unapata kura 5, unasema siku ya mkutano ilikuwa na watu 2000. Uliwatoa wapi? Si ulileta gari wewe? Au ukumbuki zile gari zilizoletwa? Maana gari iliyoletwa hapa wale sio wapiga kura hapa, si ndio maana yake? Na kwa utamu wa gari wengine wamepanda hata kitambulisho kupiga kura hawana. Si utamu tu wa gari kwenda kutembea.
Ilikuwa jambo bora tume ya uchaguzi isimamie mikutano yote ya vyama vyote. Turubai wa kodi wao kama inahitaji maturubai, viti wa kodi wao, spika wapeleke wao. Kama uwanja huu ni wa kampeni, ni uwanja wa kampeni, wakishatundika lile linatundikwa. Leo anakuja huyu, akitoka kesho anaingia mwingine, akitoka kesho kutwa mwingine. Wagombea wote wakimaliza pale, wanahamisha turubai yao, tume ya uchaguzi wanaliondoa. Sawa. Kama watu wanalazimika wavae t-shirt za vyama vyao, tume ya uchaguzi itengeneze hizo t-shirt zigawe. Hiyo nayo ni rushwa nyingine, pasi na wewe kujua, kwa sababu rushwa maana yake ni kitu ambacho kinamsukuma mtu kutoa haki siyo stahiki. Rushwa sio pesa, ndio ni kitu ambacho kinamsukuma mtu kutoa haki siyo stahiki. Na ndio maana sehemu ukitoa hela ili ununue simu haitwi rushwa, lakini umetoa hela ndio umepewa simu, haiwezi kuitwa rushwa. Lakini ukatoa hela ili upewe simu sio ya thamani ile, maana yake unatengeneza nini? Rushwa, si ndio? Ndio, umeelewa vizuri hapo? Tutatoa mfano, ukienda hospitali ukaonga hela njia ya panya ili upewe dawa, itakuwa ni rushwa. Lakini hospitali hiyo ukitoa hela ili kununua dawa itakuwa sio rushwa. Lakini yote umetoa hela na umepata dawa. Tuko pamoja? Kila kitu ambacho kinamshawishi mtu kutoa haki siyo stahiki, kitu hicho kikifanyika kinaitwa nini? Kinaitwa rushwa. Ukisoma kwenye fiqh ya Kiislamu wanasema hakimu kwenye eneo analofanyia kazi ya uhakimu hatakiwi kuchukua zawadi kutoka kwa mtu yoyote kwenye eneo lile. Kiongozi anayeishi kwenye eneo lile haruhusiwi kuchukua zawadi ya eneo lile ya watu wanaowatawala. Hatakiwi kuchukua zawadi. Kiongozi, bwana, tunakupongeza kwa utawala wako mzuri, bwana, chukua 500,000 hii. Mtu anakuja peke yake, bwana, kupongeza kazi unafanya vizuri, anakuja ofisini, bwana, kazi yako unafanya vizuri, shika 500,000 hii. Huyu hafai, usikubali kuchukua pesa yake. Hii rushwa nayo. Kwa sababu leo kukupa 500,000, imetokea bahati mbaya, kesho kamtia mtu makofi. Wanakuja, sitakumbuka 500,000 ya juzi. Wewe sasa mali unasemaje kibinadamu, unasemaje? Unapona hapo?
Hii nyingine ilikuwa ya sadaka.
Juzi ushapewa 500,000. Alafu leo anakuja na kesi. Ukiona tabu zaidi, yani ndo una ucha Mungu, utamwambia kesi unasikilizaga huko, hapo ndo una ucha Mungu kidogo. La sivyo utatoa maamuzi ndivyo sivyo. Kwa nini ilikuwaje vile? Yaani upate ile sura iliyokuwepo ili umuone na yule sasa aliyompiga mwenzake alipigwa alikuwa mkorofi yeye. Na ndio maana kiongozi kwenye eneo lake hatakiwi kupokea zawadi kutoka kwa mtu yeyote. Sawa? Kwa sababu itampelekea kutenda haki ambayo sio stahiki. Kwa hiyo anamwambia Abdurrahman, na hadithi nyingine ya wazi ya Abi Musa, inna la nuwalli man harasa, sisi hatuwatayarishi watu kwa pupa walizokuwa nazo.
Kama hadithi ya Anas ilivyotafsiri, man talaba alqada sawa wastaana alayhi bishafaa. Anazungumza shafaa, anasaidia watu wa kumwombea kura tu. Azungumzi kwa mtu ambaye ameomba uongozi antariki rashwa, kwa njia ya rushwa. Hinaidhin yakunu nahyu ashaddu wa ablagh, katazo hapo linakuwa ni kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu lianna sultatu laysat tijara, uongozi sio business, uongozi sio biashara. Kwa nini upokee pesa alafu ndio mtu apate uongozi? Mtu akikupa shilingi 10,000 eti umpigie kura, usimchague, achana naye. Umeelewa vizuri? Achana naye huyo. Huyo hayuko sawa. Lakini hatukubali sisi hilo. Na ndio maana hii tunaumia. Mnakaa chini mnalalamika. Kuna wenzenu wamewaponza. Kama si wewe umechukua 5,000 ya mtu. Lakini kuna wenzenu wamechukua 5,000 za watu. Wamewaponza. Fatakul fitnata. Ndio fa innahu la yusibana alladhina zalamu minkum khassa.
Wa'lamu anna Allah shadidul iqab.
Fa'lamu anna Allah shadidul iqab. Tambueni adhabu ya Mungu ni kubwa, itaenea kwa watu wote. Yaani yule alifanya dhuluma peke yake haimtoshi, lazima ije na kwenu. Unaelewa vizuri eh? Tafsiri nyingine hiyo unaweza kuchukua kama unaitaka. Adhabu ya Mungu haiwatoshi wale waliodhulumu tu peke yao, itaenea na kwenu. Yaani mtu kadhulumu kapewa 5,000 ndio kapiga kura au kashawishi, yeye kapewa 10,000 kashawishi watu wengine 15 kwa 10,000 aliopewa apigiwe kura mtu fulani. Adhabu ya Mungu ikija tabu, kiongozi akiwa mbaya mnateseka wote. Adhabu ya Mungu ni kubwa, haiwatoshi waliodhulumu peke yao, lazima na nyinyi muingie humo humo. Ndio siku ya kiyama ndio Mungu atasema famtazu yawma ayyuhal mujrimun, sio leo mpaka kiyama kifike. Hapa utateseka. Watu wa Kilwa wanasema hapa duniani utafurundika. Sijui nyinyi wengine mnatumia lugha gani kwenu? Kila mtu anatumia kwake. Na mimi nawakilisha ya kwetu. Utafurundika. Sawa, maana yake utapata tabu kweli. Kwa sababu kuna mchezo umecheza wewe mwenyewe. Wa istighlal, sio biashara na sio kitu chenye thamani mpaka mtu anunue. Wa inma hiya taklif la tashrif, cheo ni lazima na sio heshima. Sawa? Yaani unamuita kiongozi mheshimiwa, usafiri. Kiongozi hawezi kuwa mheshimiwa. Unaelewa? Wamejilazimisha tu kujipa hilo jina basi la uheshimiwa. Ndio maana Nyerere alikuwa anasema kila mtu aitwe ndugu. Sawa? Alikuwa na maono na akili. Uongozi sio heshima kama watu wanavyodhani. Hivi kuna watu wanatukanwa duniani kama kupita viongozi? Kuna mtu mwingine anatukanwa zaidi duniani kupita mtu aliyekuwa kiongozi? Hakuna. Sasa heshima gani watu wanakutukana? Hakuna. Lawama zote zinakuja kwako wewe. Hivi ni heshima gani unalaumiwa kila siku? Kwa sio uongozi sio heshima, ulipie pesa ndio upewe. Mmepewa jina sio lenu. Yaani ukiwa nafasi ya uongozi umepewa jina uitwe mheshimiwa, unachekwa tu.
Sawa. Wa abun thakilun, na uongozi ni mzigo mzito ambao utaanza kuulizwa we mwenyewe nafsi yako, alafu utauliziwa na watu wenzio unaowaongoza. Ukiwa rais wa nchi hii, utaulizwa mitelezo yako we mwenyewe kwanza binafsi, mitelezo yako na wananchi wako, alafu kasoro za mtu mmoja mmoja kwenye nchi yako. Yote unatakiwa ujibu wewe. Kwa nini watu walikuwa wacheza kamari? Kwa nini watu walikuwa wavuta bange? Kwa nini watu walikuwa masikini? Kwa nini utaulizwa wewe yote hayo, na Mungu ukamjibu kila kimoja ukaulizwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Al-imamu ra'in wa mas'ul an ra'iyati. Raisi ni mchunga, ataulizwa kila mmoja ya wale. Rais wa Tanzania ataulizwa kila mtu mmoja kati ya watu milioni 60 wa Tanzania. Kila mmoja ataulizwa, huyu alikuwa mwizi na wewe ndio uliokuwa rais wa nchi hiyo, kwa nini huyu alikuwa mwizi? Lazima uulizwe wewe, si unanielewa?
Rais swali.
Likitoka huko juu litashuka kwa waziri mkuu, kwa makamu wa rais, litashuka kwa waziri mkuu na watu wake anasimamia, sijui waziri wa nini, itashuka mpaka mjumbe mwenye nyumba 10, mpaka kwa baba na watoto wako, mpaka watoto kwa baba yao. Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wote ni wachunga na mtaulizwa kwa ule uchunga wenu. Usifikiri jambo jepesi hilo. Kweli nilikuta ulevi tayari upo, kamari upo katika kila kona. Wewe ulifanyaje kuondoa hiyo? Utahojiwa. Nipigieni makofi tu. Rais Muislamu kaingia pagumu, kwa sababu kufumua hii mifumo iliyowekwa hawezi, na yeye ndo final say kwenye nchi hii, si ndio? Mungu atamuona kwa msemaji wa mwisho, ulikuwa unamuogopa nani? Hilo ni swali gumu ambalo kiongozi wa nchi yoyote atashindwa kujibu. Wewe ulikuwa ndiyo msemaji wa mwisho kwenye nchi hiyo. Haya mambo yaliendelea, ulimuogopa nani? Balaa hilo eh? Wewe ulikuwa ndo msemaji wa mwisho kwenye wilaya yako, ulimuogopa nani? Wewe unaweza kusema nimeogopa rais, atakuja kukataa. Mkuu wa mkoa nilikuwa namuogopa rais. Waziri au nilikuwa namuogopa rais, mamlaka ya uteuzi. Kila mtu anaogopa mamlaka ya uteuzi. Wewe msemaji wa mwisho je? Maana mpira utatokwa. Ndio mwisho utabaki mbaya kwako wewe kiongozi wa mwisho. Haya, na wewe tuambie ulikuwa unamuogopa nani? Sifikiri ni vitu vizuri sana, havitakiwi kuombwa hivi. An mujtamaiki saghiri wal kabir, utaulizwa kuhusu jamii yako unaiongoza, sawa iwe kubwa au ndogo, sawa mambo makubwa ya jamii yako wanayafanya au jamii ndogo, kila mmoja utaulizwa, mpaka mtu yule anayeiba huko porini, rais utaulizwa, kwa nini huyu aliiba? La raiba fi anna imamu raiya mutalabu an yadaa almar'u idha kana ma Muaddan i'dadan kamila. Vile vile hapana shaka ya kwamba imamu ni raia, ni kiongozi, na anatakiwa awekwe mtu ambaye ameandalika vizuri ili aweze kuendana na yale masuhulia anayotaka kwenda kuisimamia. Awekwe mtu stahiki. Sehemu yoyote akiwekwa kiongozi sio stahiki, Mtume anasema fantadhiru saa, subirini kiyama. Hakuna jambo la maana hilo. Subirini kiyama mkaadhibiwe, Maana yake ataharibu tu lazima. Wakadhalika al-ummatu mutalabatun bi ikhtiyari aslah al-anasir. Vile vile umma inataka imchague mtu ambaye mwenye asili nzuri. Yani mchagueni kiongozi familia yake inaweza kumkataza. Wako watu nyuma wanaweza kumwambia jambo mkishindwa nyie. Sawa? Mwenye anasiri mzuri. Msimchague mtu wazazi wake wamemshinda hawezi kumwambia lolote akasikia. Nini wamfanya awe kiongozi? Sawa? Juu ataulizwa katika ile mazingira yanayomzunguka. La basa an yatluba at-tariqati al-mashru'a bituruq al-mashru'a. Wanasema la hili bila hurma wala hurmata bila hili bila hili. Tumegundua kwamba kuomba uongozi ni jambo la nini? La haramu. Lakini kuna sehemu inakuwa ni hili mtu kuomba uongozi. Waislamu wana hili ya kutafuta uongozi, hasa wale wanaostahili. Wala basa an yatluba bituruki almashru'a, hakuna ubaya kuomba uongozi katika njia iliyokuwa sawa. Man ya'nas min nafsihi alkifayata wal amana, yule ambaye anaona pale ndio anatosheleza na ana amana ya kutosha. An yaliya ma yasluhu lahu min al-umuri, kutawalia anachoweza. Kuna wakati sasa kutoomba uongozi itakuwa haramu kwako wewe. Yaani unaona mimi ndo naweza kunyosha kwenye mji huu na watu wamekukubali, una uwezo mzuri wa kunyosha mazingira yale, alafu watu wakakwambia gombea nafasi hii, ukakataa, akasema Mtume kasema la tasalu ya imarat. Hiyo hadithi hujaifahamu au hujafahamu mafuhumu vizuri. Kama unastahiki na hakuna mtu, watu wote wazee wote wanakufuata, bwana babu gombea bwana, mtaa wetu uokoe huu. Wewe ukikataa unapata dhambi. Unanielewa hapo? Wewe ukikataa unafanya nini? Unapata dhambi. Hata la yalia man huwa ghairu jadiru biha, mpaka ili asichukue nafasi hiyo mtu ambayo astahiki nayo. Msikitini panatakiwa imamu, na wewe umegundua uwezo wako mkubwa wa uimamu, lakini ukasema mimi sigombea, acha wagombee wenyewe bwana. Akichukua nafasi hiyo mtu sio stahiki, wewe unaandikiwa dhambi ujue. Unaelewa vizuri? Au makhafatan an yalia aduu din, au kuogopea. Unaruhusiwa kuomba uongozi kama atakayegombea atakuwa ni adui wa dini, hawezi kuitendea haki dini yako. Hapo chukua fomu kagombee. Mnanielewa nyi wazee? Sio tumchague mtu kwa sababu anaitwa Juma. Maana tunawazimu huo sisi wakati mwingine.
Tunapataga huo wazimu eh? Tuyachukue yale ambayo aliyosema Karim Ibnul Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Karimu mtoto wa Karimu, mtoto wa Karimu, mtoto wa Karimu. Nani huyo? Eh? Kuna mtu anaitwa Karim Ibnul Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Karimu mtoto wa Karimu, mtoto wa Karimu, mtoto wa Karimu. Ni nani huyo? Hamumjui? Semeni Mtume Yusuf. Semeni basi. Mtume Yusuf ndio jina lake, anaitwa ni Karim Ibnul Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Karimu wa kwanza ni nani? Yusuf mwenyewe. Karimu wa pili ni baba yake Yusuf, mzee Yakub. Karimu wa tatu babu yake Ishaka. Karimu wa nne ni babu ya baba yake mzee Ibrahim. Ndio Karim Ibn Karim Ibn Karim Ibn Karim. Tuko pamoja? Yusufu alisema maneno gani? Sawa. Ukitaka maneno ya Yusuf angalia sura ya Yusuf 5:5, yani 55. Aya 55. Wakati anatafutwa mweka hazina stahiki pale Misri, nani atakuwa waziri wa uchumi? Ndio eh? Pale Misri ni nani? Yusuf akasema ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alimun, nipe mimi waziri wa uchumi, mimi ni mtambuzi sana wa uchumi. Kwa hiyo nafasi inanihusu mimi, asipewe mwingine yoyote. Kwa ukijiona umefikia nafasi hii, Shabalamali, omba nafasi hiyo.
Kila mmoja anajisikia nayo.
Uwe na vigezo. Umeviona vigezo vya Yusuf? Tunafanya interview, vigezo vya Yusuf akafanyia interview, katoa maelezo yanayoeleweka.
Pengine anayegombea kwa fomu ni kuona kwamba hii nafasi inafaa.
Lakini mfumo wa Yusuf umeuona ulivyokuwepo tangu yuko gerezani, kaenda kufuata ushauri, kafanya hivi, akaitwa, unataka tukupe nini? Kaonekana anafaa sehemu yoyote. Lakini je, wewe kuna watu wamekuuliza? Yaani kama hujakuuliza watu hawajakuona, maana yake hufai. Umeelewa vizuri? Yusuf umeona alivyoulizwa, kafuatwa mpaka wapi? Mpaka gerezani. Japokuwa kafungwa, lakini kaonekana. Wewe unatembea mtaani kila siku na watu hawakuoni. Umejielewa hilo? Alafu sema mimi nafaa. Wewe hufai. Ipime mwenyewe hapo hapo, ina maana watu hawakuona kutembea barabarani. Lakini watu wasubutu kumfuata Yusuf wapi? Gerezani. Au sio hivyo? Hivi kuna mtu hapa Tanzania anashughulika na mfungwa? Hadithi imeweka wazi kwamba kukataza kuomba uongozi kikauli ukilta ilaiha ay turikta linafsika duna maunatin min Allahi ala ma talabtahu, utaachiwa uongozi huo pasi na msaada kutoka kwa Mungu kwa hicho ulichokitaka. Na yoyote aliyeachiwa uongozi yeye mwenyewe halaka, lazima ataangamia. Mara ataruhusu pombe, mara ataruhusu kamari, kamari zinaendelea kazi yake tu, ataruhusu hiki, viwanda vya pombe vitaongezwa kujengwa, Ujue ndio ushaachiwa hiyo. Yaani jipime hapo hapo. Ujue hapo ndio ushafanyaje? Umeshaachiwa. Hawa wanakunywa pombe wote, wanacheza kamari wote mtaani kwako hawa. Siku ya Kiyama utaulizwa wewe, kwa nini hawa walikuwa wanacheza kamari na wewe ndio mwenyekiti wa serikali za mtaa huo? Kwa nini walikuwa wanaendelea kuiba? Kwa nini watu wanaibiwa kwenye mtaa uliokuwa unaongoza na wewe ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo? Kwa nini watu nyumba zao zinajaa maji na wewe ndio mwenyekiti wa serikali za mtaa wa eneo hilo maji yanapojaa mpaka vitu vyao vinaoza? Utahojiwa wewe. Wewe haya mambo mimi hayanihusu, hayakuhusu vipi? Sawa. Uinta alaiha ay ulhimta sadad, ukipewa uongozi min ghairi mas'ala ulhimta sadad, utapewa ilhamu ya kupatia. Waruzukta almaunatu min Allah, na utaruzukiwa kupata msaada kutoka kwa Mungu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas, man talaba alqada wasta'ana alayhi bishufa'a wukila ilayhi ila nafsi wa man ukriha alayhi, na yule aliyelazimishwa awe kiongozi, anzala Allahu alayhi malakan yusaddidu, Mungu atampa malaika wamsaidie kufanya kazi yake. Mtu ambaye kapewa uongozi si kwa sababu ya kuombaomba marushwa na nini, yusaddidu, Mungu anzala Allahu alayhi malakan, Mungu atamshushia mtu huyo malaika, kazi yake nini? Yusaddiduhu, kuja kumsaidia. Fanya hili itakuwa sawa sawa, fanya hili, kinachokifanya kinakuwa kiko sawa sawa. Watu wanashangilia tu. Ukimuona mtu kapata nafasi hiyo, ujue uongozi ulikuwa lazima lazima, sio wa khiari khiari. Lakini yule anakuongopea, mimi nilikuja kuombwa. Yaani ili uamini aliombwa kweli au hakuombwa, angalia akishaingia kwenye uongozi ndio utagundua. Ndio utagundua huyu aliombwa kuongoza au aliomba mwenyewe. Utagundua hapo. Utekelezaji uliotukuka, sio utekelezaji wa maneno ya mdomoni. Ni wajibu wa Waislamu leo hii kutawalisha watu wenye kufaa kwenye mazingira hayo, ili iwe ni dhamana bora ya kuweza kusimamia sheria za Mungu na kueneza amani na uadilifu kati ya watu, sio kati ya Waislamu, wala adala baina nnasi, na kuweka uadilifu kati ya watu. Usiwe kiongozi mwenye kupiga pande. Kuna maeneo kwenye nchi zetu hizi maendeleo hayajafika, yamefika baadhi ya maeneo mengine, tena yanafanyiwa maendeleo ya ukarabati, sio maendeleo ya mwanzo. Ndio kuna maeneo yanafanya maendeleo ya nini? Ya ukarabati, sio maendeleo ya mwanzo. Kwa nini wasikamilishiwe wote alafu tukaanza kukarabati? Sawa. Wa wikayatul umma min almufsidin walmunharifin, na kuokoa umma kutokana na vitu vyenye kufanya uharibifu na wenye kwenda kinyume.
Kuwe na mtu ana uwezo wa kuondoa ulevi, kuondoa kamari na mambo mengineyo, lakini kuwaletea watu maendeleo ya kutosha kwenye mazingira yao. Hadana Allahu taala sabila rashad. Tumwombe Mungu atuongoze njia iliyonyooka. Wamanana adhima tawfiki wasadad, Mungu atupe njia kubwa za kuafikisha na kupatia kwenye mambo yetu. Wallahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.